Simba wamemaliza kambi yao kule Egypt, sasa wanarejea leo ndio wanaanza safari ya kurejea nyumbani Tanzania kujiandaa na michezo ambayo iko mbele yao. Kwanza mchezo siku yao ya Simba Day, baada ya hapo then siku ya mchezo wa Ngao ya Jamii.
Ndiyo.
Lakini nilivyofuatilia Simba Sports katika michezo yote ambayo wamecheza huko, lakini pia ripoti ambazo nilikuwa nazipata, mwalimu amejaribu kumtumia mchezaji kila position. Yaani wachezaji wachache sana ambao mwalimu hajawatest kwenye position tofauti. Kwa mfano Neo Maema ambaye nataka kuongea hapo sasa hivi, kikawaida huyu ni kiungo mshambuliaji, lakini mwalimu alimtumia zaidi ya nafasi tatu katika mechi ya juzi, mechi ya tarehe 26 I mean.
Ndiyo.
Alimtumia kama kiungo wa chini, then akamtumia kama kiungo wa juu, then akamtumia kama winga wa pembeni. Huyu ni Neo Maema alitumika hivyo. Lakini Ladack Chasambi mechi zote ambazo amecheza huko Egypt ametumika kama fullback wa kulia. Sio, unanielewa? Sio kama winga.
Nakuelewa. Sio kama winga ama fullback wa kulia, anatafuta rotation ya kikosi.
Yes, sio kama winga. Kwa yes, kwa hiyo amejaribu kumwangalia kama mchezaji anamtest katika eneo gani ili kupata ile rhythm ya timu yake. Jonathan Sowah pekee ndo alikuwa anacheza kwenye position hiyo, licha kwamba kuna mechi nyingine alikuwa anaanzia benchi anaingia hivyo, ni rotation ya wachezaji ambao alikuwa anaifanya ili kupata huo ubora. Lakini kitu ambacho alimaliza kwa kuzungumza ni kwamba pamoja na kuzungumza chote alichokizungumza kikosi chake, lakini aliona kwamba bado ana uhitaji wa mchezaji mwingine mmoja nafasi ya namba 10.
Mpaka kuelekea dirisha la usajili, hiyo nafasi bado ipo, inatoshea?
Sasa sijui, lakini wao ndo wanajua. Hiyo ndo mechi ambayo ilichezwa jana ya kusawazisha hiyo, ambapo FC Fasel ndio wamecheza na Simba Sports siku ya jana, na mechi kesha kwa sare ya bao 1-1.
Ndiyo.
Bao likifungwa dakika ya 27 na Jonathan Sowah, pasi ya Dese Mukwala siku ya jana. Simba wakipata nafasi ya kupata hiyo sare jana na timu hiyo ya kwenye pre-season. Wanarejea nyumbani sasa hapa. Lakini kwenye uhalisia ni kwamba FADRU Davis anajaribu kuiseti timu yake. Unajua Fadlu ambacho kinamfanya apambane na timu hii. Msimu uliopita kilichomkwamisha kwa maelezo yake yeye ni kukosa wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi kwa msimu uliomalizika mwaka jana. Anasema alikuwa anakosa wachezaji ambao wanaweza kufanya mechi kaisha uwanjani. Kwa mfano mechi ya Berkane anasema alikosa watu wa design hiyo. Mechi dhidi ya Young Africa ya kuamua ubingwa wa ligi kuu alikosa watu wa kuamua mechi hiyo. Lakini pia mechi ya nusu finali ya CRDB, uchovu wa wachezaji baada ya kucheza ligi kuu hapa, wakati tena kusafiri kwenda kucheza kule kwa raha. Kwa alikosa wachezaji ambao wanaweza kuwa na upana wa kikosi ambao wanakaribiana uwezo, wanaweza kuisaidia timu kupata maamuzi. Lakini for now ukiona maingizo mapya Nabi Kamara ambaye amekuja kucheza kama mchezaji ambaye anaweza kucheza maeneo mengi uwanjani kama fullback wa kushoto.
Nabi Kamara
Yes, fullback wa kushoto
anaitwa hivyo hivyo, Nabi Kamara.
Ndiyo.
ndio jina lake. Fullback wa kushoto anacheza, kiungo wa chini anacheza, mlinzi wa kulia anacheza, amejumuishwa kwenye kikosi cha Simba Sports. Neo Maema amejumuishwa pia kwenye kikosi, tumeona ameweza michezo ya CHAN, amejiunga na timu. Jonathan Sowah yupo na timu sasa hivi. Nani mwingine ambaye nani yule Kante naye kajiunga na timu. Kwa hiyo unaona wachezaji wote ambao wanacheza kidogo wanampa mwalimu kitu ambacho anakihitaji, lakini pamoja na yote anahitaji replacement kwenye nafasi nyingine ya namba 10. Kwa sababu Jean Charles Ahoua ni ngumu kumtoa nafasi ya namba 10 kwa sababu ya performance yake na uwezo wake. Neo Maema ni mzuri nafasi ya namba 10, lakini Neo Maema ukiangalia wakati anacheza Mamelodi Sundowns, wakati anacheza timu ya taifa ya Afrika Kusini kwenye qualification hizi za CHAN, mwalimu alikuwa anamtumia kama namba 10 lakini anatokea pembeni. Umenielewa? Kwa sababu ana mguu wake wa kushoto ambao ni hatari sana, ule mguu wake mimi napenda kuita mguu wa sumu.
Ndiyo.
Namna ambavyo amekuwa na uwezo mzuri sana kukevu mipira ya pale. Ni mzuri sana akitokea pembeni kuonyesha ule ubora wake kuliko kucheza kama namba 10. Kwa hiyo ndio maana mwalimu alivyomuona akasema okay, anahitaji pia ongezeko jingine la mchezaji mwingine katika nafasi hiyo. Sasa wanarejea Simba na kila wanachokifanya huko Afrika, huko Misri, wanakuja kwa ajili ya mchezo wa Simba Day then Ngao ya Jamii.
Ndiyo.
Nafikiri kuanzia hapo tutaanza kuiona picha ya Simba sasa kuelekea msimu wenyewe wa mashindano 25 26.